Je, umeshawahi kujiuliza wapi utajipatia viwanja? Sehemu ni moja tu. Ndiyo, Samfani Project ndio wauzaji pekee wa viwanja, tena kwa gharama nafuu. Jipatie kiwanja chako sasa chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na kuweza kumiliki kiwanja chako kuanzia milioni 1.5, milioni 2 na milioni 3. Malipo haya yatafanyika kwa awamu mbili. Viwanja vipo katika mazingira mazuri yenye huduma za kijamii kama vile zahanati, shule, umeme, maji, nyumba za ibada. Na kuhusu usafiri, ondoa shaka. Viwanja vipo sehemu tambarare vikiwa vimekatwa kwa mpangilio mzuri na kuacha barabara ya kupitia gari. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi, umbali wa dakika 8 hadi 10 kutoka Vikindu stendi. Au unaweza kuwasiliana na Samfani Project kupitia nambari za simu 0717446030 au 0774445455 au 0714552724 na 0689885697. Unapotaka kununua kiwanja sasa, Samfani Project itakupatia huduma ya usafiri bure kutoka Vikindu stendi mpaka site. Timiza ndoto zako za kumiliki kiwanja bila ya migogoro yoyote na Samfani Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد الأولين والآخرين. اللهم اشهد أننا نحبك وإن لم نكن صادقين في محبتنا، مقصرين في اتباعنا لنبينا، جامعين للسيئات، مقلين من الحسنات، غافلين عن حساب يوم الميقات. اللهم نسألك بارك لنا في جمعتنا هذه يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. أما بعد، nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tukajumuika tukakusanyika katika hii Aljumua Almubarak. Khutba yetu ya leo itakuwa ikizungumzia miongoni mwa mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hayapendi na anayechukia mno sana. Mengi mambo ambayo Mungu hayapendi, na kila binadamu athaqalain, jini wal ins, binadamu na majini, kila anapofanya jambo ambalo Mwenyezi Mungu halipendi, thamani yake inashuka, utu wake unaporomoka, anakuwa hana nafasi wala hana sharafu wala hana cheo mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Katika hayo mambo asiyopenda Mwenyezi Mungu, leo tutazungumzia moja katika hayo ambalo kwamba kuasi udugu au kukata udugu. Kukata udugu au kuasi ndugu ni katika mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakemea mno, na ni katika mambo ambayo kwamba yana madhara sana, na ni katika mambo ambayo kwamba yale madhara yake siyo yanapatikana akhera tu basi, isipokuwa duniani kuna madhara tena mengi, na akhera vile vile kuna madhara mengi na makubwa. Tena ni katika mambo ambayo kwamba madhara yake yanaharakishwa duniani, au yale madhambi yake, maasi yake mtu akiyafanya, mateso na adhabu yake anaanza kuiona hapa hapa duniani. Na ndio maana hata Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani akasema subhana, fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahum Allahu fa asammahum wa a'ma absarahum. Madhara kama saba, kama sio nane tisa, tutayazungumza, ambayo yanayopatikana katika kukata ule udugu Nini maana ya kuukata udugu? Qur'ani, Mungu aliposema kwenye hii aya katika surati Muhammad aya ya 22, Mungu anasema fahal asaitum, hakika nyinyi asaitum. Mara nyingi asa ikija kwenye Qur'an inakuja bimaana ya wajib, na hasa ikiwa inaambatana na kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani yale mazungumzo siyaqul kalam yakitoka kwa Mwenyezi Mungu. Kama hivi Mungu anatuambia fahal asaitum, hakika ni jambo la lazima. Kitu gani? Ulazima wa kitu gani? Intawallaitum, mkiacha kufanya mambo ya kheri, mkaacha kukimbilia kwenye mambo ambayo kwamba yatakayokupa manufaa, yatakayokufanya ukawa karibu na Mungu. Intawallaitum, kama jihad, kama kujitolea katika mambo ya kheri, kuwasaidia wasiokuwa na uwezo, kuangalia mafakiri, maskini, wajane, mayatima, mkaacha haya mambo na uwezo mnao. Intawallaitum, ikiwa hivyo mkaacha kuyakimbilia mambo hayo, halafu mkaja antufsidu fil ardh, mkawa mnafanya mambo ya uharibifu katika ardhi, yale mambo mabaya. Kila jambo baya unalolijua wewe, baada ya kufanya kheri ukafanya kinyume, ukawa unafanya mabaya. Watuqati'u arhamakum, hutuba yetu, mkakata ule udugu, mkaukata udugu. Hawa wanaofanya hivi, ulaika, yani haulai almawsufuna bihadhihi sifat, hawa waliokuwa na sifa hizi, wanaoyaacha ya kheri wanayafanya mabaya, wavivu katika mambo ya kheri, kaslanin, wachovu, lakini kwenye mambo ambayo kwamba ya shari wao ndio wako mbele. Ashabu tawajjuh, sidqu tawajjuhihim ila alsharri walfasidat, ukweli wao, azma yao, makusudio yao, himma yao, fikra yao katika mambo maovu. Ulaika alladhina la'anahum Allah, moja, Mungu amewalani. Laana ya kwanza, kwanza laana, watuqatti'u arhamakum, jambo la kwanza ukikata udugu, laana. Ulaika alladhina, hawa ni ambao wanaosifika na sifa hizi, laanahumullah, Mwenyezi Mungu amewalani. Laana maana yake anta takunu matrudan mabudan an rahmatillah, ndio maana ya laana. Wewe unakuwa uko mbali, tena unakuwa umefukuzwa na rehema ya Mungu. Maana yake Mungu hakuonei huruma, na hata kama akikuonea huruma, huruma yake haiji ile kiukamilifu. Kuna huruma ya chini al-aqal, kuna huruma al-awsat kati na kati, kuna huruma al-akmal. Ile huruma ya ukamilifu Mungu hakupi. Lazima atakuonea huruma, kwa sababu huruma yake sikaigawa Mungu. Ametupa duniani huruma moja, 99 kazi ameziacha akhera. Kwa hiyo hii moja inafanya kazi. Kuku anamwonea huruma mwanawe, mnyama anamwonea huruma mwanawe, binadamu majini wanahurumiana, huruma moja katika zile 100. Sasa lazima huruma utaipata, lakini huruma hauipati kiukamilifu. Ndio hii laanahumullah, Mungu amewalani, kwa maana huruma yake hawapi kiukamilifu. Moja, laana katika madhara ya kukata udugu. Sio hivyo, shuka mbele hapo hapo kuna fei fa asammahu. Sio laana tu, yani baada ya laana kuna kitu kinachofuata hapo hapo moja kwa moja mubasharatan. Fa asammahum an sima'il haqq, amewatia uziwi au anawatia uziwi. Utaisikia haki inasemwa, haki ya Uislamu, sio haki ya kidunia ya kiulimwengu, ya mashariki wala magharibi wala kaskazini wala kusini. Haki ya Mungu ya dini inasemwa na unaijua na unaitambua na unaifahamu, lakini huisikilizi katika masikio inavyotakiwa. Inaingia huku inatoka huku. Jambo fulani hili halifai, jambo hili msilitende, Mungu kalikemea na mtume wake hawalipendi. Wewe unasikia na pengine unalijua, lakini wala una mpango nalo. Fa asammahum, mbili baada ya laana tena, waama abasarahum, tatu katika kukata udugu, macho yao atayafanya yatakuwa mapofu, hayaoni ile haki. Huyu ni Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an. Ulaika alladhina la'anahum Allah fa asammahum wa a'ma absarahum, macho hayana kitu. Yani macho yanapenda vitu vile vibaya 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 vibaya, ndio macho mapofu. Macho yakishika Qur'ani kusoma wala hayana hima, hayana uchangamfu, wala macho hayapendi kuangalia katika yale mambo ya khairati. Qur'ani kuangalia waja Mungu, waja wa Mungu wema, watu wa kheri, inawapuuza. Macho hayapendi, lakini kwenye mambo yale maovu maovu ndio macho yanapokimbilia huko.
Ndio maana Ibn Kathir alipoifasiri hii aya akasema hadha nahyun anil ifsadi fil ardi umuma wa an qat'i al arhami khususa. Aya hii imekusanya vitu viwili vibaya sana. Kimojawapo kufanya uharibifu kwenye ardhi. Kila jambo ambalo Mungu halitaki ukalifanya wewe muharibifu. Hata kama ukiliona ala surati alkhair, hata kama ukiliona hili jambo lipo katika njia ya khairi, lakini ukiona Mungu anaichukia, na hata kama ukiona kuna faida, hata kama ukiona unapata karatasi, fedha, nuqud, lakini ukiona unamwasi Mungu, hilo jambo wewe tufsidu fil ardh, anta tafsudu fil ardh, wewe unafanya uharibifu fil ardh. Aya imekusanya hiyo ala jihati al-umum, yani uharibifu wote, ndio maana umum, kila aina ya uharibifu umeenea aya hii. Lakini wa an qat'i al-arhami khususa, Ibn Kathir anasema, lakini hasa kitu kimoja ilichosimamia vile vile cha peke yake, kukata udugu. Ndugu, nini maana ya kukata udugu? Kwenye maneno yako, maneno yako yawe mazuri, ndio kukata udugu. Maneno yako yawe mazuri na ndugu zako, maneno yako yawe mazuri na familia yako, vitendo vyako, maneno na vitendo, wa badhlul amwal, vitu vitatu. Hii ndio kuunga udugu. Kinyume na hivyo kuukata udugu. Kwa nini? Kwa sababu kama huna uwezo na moja, jengine unalo uwezo nalo. Maneno mazuri huwezi. Tuanze na la juu, pesa una, sawa. Huenda ndio ikawa hivi, fakiri, maskini, fukara, huna pesa, huna uwezo wa kuunga ndugu zako kwa upande wa pesa, fedha. Pengine kuna mayatima katika familia, pengine kuna ndugu zako alaqrabu wa karibu, jamaa, huna pesa, huwezi ukawasaidia. Utawasaidia nini na wewe huna pesa? Faqidu shay la yu'tihi, wewe mwenyewe huna, utasaidia nini? Aya, twende kwenye la pili, vitendo vyako navyo. Vitendo una mikono, miguu, mdomo, ulimi, meno, kuongea. Maneno yako na vitendo vyako, unaishi vipi na jamaa zako? Sehemu tatu: kutoa mali yako kama unayo, kwenye maneno, kwenye vitendo, ndio kuunga udugu. Kinyume chake hivi vitu ukawa huvitendei haki, ni qat'ul arham, kukata udugu, laana, uziwi wa masikio, upofu wa macho. Vitu vitatu: kuto kuwajali ndugu zako, tena hasa al-arham, dhawil arham, hasa maulama wamesema ndugu ni ndugu wote, al-aqarib sawa sawa, wa itai dhil qurba sawa, lakini hasa maulama wamesema maalum zaidi inaingia upande huu wa mama, so wengine sio dhawil arham, upande wa mama ndo hasa akina mjomba hawa au akina mama mdogo hawa ndo sana dhawil arham, na ndo sana wa kuangalia, kwa sababu wanakuwa wanatupwa sana, hawathaminiwi kivile. Mtu anaangalia sana kwenye upande wa baba. Haya ni madhara matatu Mwenyezi Mungu alipoumba, lamma khalaqa al-khalqa hatta idha faragha minhum qamat ar-rahim faqalat hadha maqamu al-a'idh bika min al-qati'ati qala azza wa jalla na'am ama tardaina an asila man wasalaki wa aqta'a man qata'aki qalat bala qala azza wa jalla fadhalika laki. Kwenye Sahihi al-Bukhari na Muslim, kuonesha umuhimu wa hili jambo. Mwenyezi Mungu, Mtume anasema hii hadithi takatifu, hadithi al-Qudus, alipoumba viumbe, ukimaanisha viumbe mbingu, ardhi na vinginevyo, alipomaliza akaenda akasimama kuonesha umuhimu. Hadithi maana yake inaonesha umuhimu wa hili jambo. Akaenda kwenye huu udugu al-arham, ule udugu ukatamka ala jihati al-hisia, kwa maana yani kama vile kitu ambacho kwamba kikao kinazungumza na Mungu. Udugu ukasemaje? Hadha maqamu al-aidhi bika min al-qati'a, mimi umeniumba, lakini nafasi yangu mimi udugu ndiyo sehemu ambayo kwamba najilinda na mtu ambaye kwamba atakaye nikata mimi udugu. Kuonesha kwamba umuhimu wa hili jambo, kitu ambacho kwamba sio cha maanawia cha kuonekana, ni kitu cha kuhisia, cha kihisi, hakina mikono hakina miguu, lakini Mungu alikuwa anataka kuonesha sharafu ya hiki kitu alivyoumba vitu vyote, alafu akakitamkisha na akamfundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atufundishe sisi tujue umuhimu wa udugu. Mungu akamwambia ndiyo udugu, kwani wewe huridhi? Jambo la nne, ama tardhaina, ama tardhaina, wewe udugu wewe huridhi, atakaye kuunga wewe na mimi nitamuunga.
Atakaye kukata wewe na mimi nitamkatilia mbali. Ama tardhaina an asila man wasalaki wa aqta'a man qata'aki. Jambo la nne ni kwamba ukiwa unaunga udugu, wale ndugu zako unawathamini kwa hali na mali, kwa maneno na vitendo, Mwenyezi Mungu anakupa radhi zake kwa sababu ya ule udugu. Vile vile mambo yako ukitaka yaende, mambo yako ukitaka yaende kwa haraka haraka, kwa ile spidi, mambo yataenda. Lakini kuna vitu ukivifanya, achilia udugu, kuna mambo ukiyafanya Mwenyezi Mungu inakuwa ni sababu ya wewe haraka haraka vile vitu vyako kukufanyia na vile vile vitu vyako vikatatuka, yani mambo yakawa mepesi. Sasa katika mambo hayo ni udugu. Ama tardhaina radhi, vile vile ukiacha radhi, Mwenyezi Mungu anasema nitamuunga yule ambaye atakayekuwa na wewe, nitamkata yule ambaye kwamba atakayekuwa hakuthamini. Na ndio maana yule mtu mmoja aliyekuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi nina jamaa zangu ninawafanyia mazuri kabisa, lakini wao wananifanyia mabaya. Inna li qarabatan asiluhum wa yaqta'uni wa uhsinu ilayhim wa yusi'una ilayya wa ahlumu anhum wa yajhaluna alayya. Faqala sallallahu alayhi wasallam, la in kunta kama qulta fakaannama tusifuhumul malla wala yazalu ma'aka min Allahi dhahirun alayhim ma dumta ala dhalik. Alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi na jamaa zangu nawaunga, niko nao pamoja, nawafanyia mazuri tu, asiluhum wa yaqtaun, kama hivi tulivyosema, kwenye maneno, kwenye vitendo, kwenye hali zao, wakiwa na shida zao, lakini asiluhum wa yaqtauni, wao wala hawana mpango na mimi. Wa ilayhim wa yusiuna alayya, mimi ninawafanyia mazuri, wao wananifanyia mabaya. Huenda unamsomeshea shule watoto wake, inawezekana unamsaidia, inawezekana akiwa na jambo anakimbilia kwako unamtatulia, inawezekana ada unamlipia, inawezekana mambo yake ya nyumbani kwake unamlipia, inawezekana vile vile kodi unamlipia. Yote ni katika al-ihsan, lakini yeye hakurudishi ile ihsan, anakurudishia al-isaa, ubaya. Mtume akamwambiaje? Akamwambia alikuwa anajua labda mtume atampa ruksa, basi achana nao, potezea, kaa nao mbali. Mtume akamwambia la in kunta kama qulta, akamuonesha jambo muhimu zaidi, ni katika jambo linahitaji subira. Ndio zilipo familia zetu za sasa hivi. Sidhani kama inakosekana katika familia. Akipatikana mtu mwenye uwezo, ndio kichwa, anasaidia, anawatatulia watu mambo yao, ndio huyo huyo anapigwa vita, lakini yeye anawasaidia. Ndio darsa aliyotoa Mtume kwa yule bwana mkubwa, akamwambia wallahi, kama ukiwa kweli wewe unayosema, la in kunta kama qulta, kama ni kweli, fakaannama tusifuhumul malla, mfano wake kama vile, yani Imam An-Nawawi akafasiri kaannama tut'imuhum ar-ramada al-harra, kaannama tut'imuhum ar-ramada al-harra lima yalhaquhum min al-ithm, yani kama vile unachukua yale majivu yale, moto umeungua yale majivu au makaa yale ya moto, unachukua unawalisha wao wanakula. Huu ni tashbihi. Mtume ametoa mfano ya kwamba yale madhambi yanayowakuta wao, kwa sababu wewe unawafanyia mema, wao wanakulipizia ubaya. Sasa huo ubaya mfano wake kama vile wewe unavyowafanyia wema, unachukua makaa au majivu ya moto unawalisha. Maana yake wewe fanya wema wako, wewe wache wafanye ubaya, wewe utaendelea kupata thawabu, wao wataendelea kupata dhambi, lakini usiache kufanya wema. Fakannama tut'imuhum ar-ramada al-har fakannama tusifuhum al-malla. Sio hivyo tu, wala yazalu ma'aka min Allahi dhahirun. Tano, akampa vile vile umuhimu wa hili jambo. Sio hivyo tu kwamba madhambi yanaondoshwa, unalipwa thawabu, unalipwa mema. Kuna jambo jingine katika yale mambo tutakayozungumza saba, la tano, wala yazalu ma'aka min Allah, ma'aka min Allah dhahirun, bado unakuwa una msaada kutoka kwa Mungu. Tena msaada wenyewe ma'aka, pamoja na wewe, Mungu yuko pamoja na wewe, yani wakati wote, muda wote, madumta ala dhalik, usiache.
Madumta ala dhalik, kwa sharti madumta ala dhalik, ukiendelea hivyo hivyo basi utakuwa kila siku unakuwa na msaada kwa Mungu. Wao wanafanya mabaya, wao wanafanya mema, wao wanapata madhambi, wao wanapata thawabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale ambao kwamba wanasikiliza maneno na wanayafuata. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum fastaghfiruhu fa yafuzu al-mustaghfirin wa najat at-taibin. Alhamdulillah wa afdalu salati wa atammu taslimi ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man walah. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiendelea na hutuba yetu, umuhimu wa kuwajali jamaa na ndugu, hasa wale jamaa na ndugu ambao kwamba waliokuwa upande wa mama, lakini wote wanaingia, ndugu ni ndugu, al-aqarib. Mtu akiwa ana uwezo, aghlabia mara nyingi tabia yake inakuwa inabadilika. Inawezekana mtu akiwa dhalili, akiwa maskini, akiwa hana nafasi, akiwa hana cheo, akiwa hana wadhifa, huwezi ukamjua tabia yake. Lakini pale anapokuwa ana uwezo, pale anapokuwa ana pesa, Mwenyezi Mungu kamfungulia mambo yake, kamkunjulia riziki zake, akiwa na cheo au akiwa na pesa au akiwa na uwezo, pale ndio utaijua tabia ya mtu. Subiri upate, alafu tukujue tabia yako iko vipi. Ndio ilivyo. Lakini mtu anaweza kwambia mimi nitakufanyia hiki, nitakufanyia lile, nitakutolea lile. Akiwa amepata ndio unakuja unamgundua yuko vipi na tabia yake, ni mkweli. Abu Talha ni tajiri wa wakati ule kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, katika matajiri wa wakati ule. Tena yeye alikuwa katika wale matajiri wale wa Kiansari wale. Alikuwa kana akthara al-ansari bil madinati mala, alikuwa na mali nyingi sana katika wale maansari. Mali yake ilikuwa katika mitende na vinginevyo hivi, wanyama nini. Lakini kuonesha umuhimu wa jambo hili na kuonesha maswahaba walikuwa na pipa, walikuwa na pupa na ile sidqu tawajjuh, ukweli wa kuelekea kwenye mambo ya kheri. Iliposhuka hii aya, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtofikia wema ukawa wewe unaitwa mwema, hamtofikia daraja hiyo. Wewe leo mtu akuite mtu fulani mtu mwema, sio hiki lugha lugha. Fulani kaonekana anaswali sana suna suna, kaonekana fulani anakaa sana msikitini anasoma Qur'ani, tukamwita mwema. Hiki lugha lugha. Lakini kisheria ile aliyosema Mungu, fulani ili aitwe mwema, daraja yake lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, mpaka mutoe katika baadhi mimma tuhibbun, ya vile mnavyovipenda. Unachokipenda sana kile ukitoe kwa Mungu, wewe ndio unaitwa mwema, daraja hii umefikia. Aliposikia hii aya akajua nini maana yake, akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, inna Allah tabaraka wa taala yaqulu lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa inna ahabba mali ilayya bayruhaa wa annaha sadaqatun lillahi azza wa jalla arju birraha wa dhukhraha inda Allah. Faqala sallallahu alayhi wasallam, bakhin bakhin dhalika malun rabih wa qad sami'tu ma qulta wa inni ara an taj'alaha fil aqrabin. Fafa'alaha Abu Talha radiyallahu anhu. Aliposikia haya imeshuka, naye anataka awe mwema katika watu wema kwa Mungu, akakimbia haraka haraka akaenda kwa Mtume, nimesikia aya inasema kadha kadha, mimi ninachoona kile kisima cha kwangu mimi, iko kisima kilikuwa mbele ya msikiti kinaelekea na msikiti, wakana mustaqbilat almasjid, tena wakana sallallahu alayhi wasallam yadkhuluha wa yashrabu min ma'in fiha tayyib, kinasifika, yani watu wote wanakijua hiki kisima. Mtume alikuwa akiingia pale msikitini, anaenda anakunywa kwenye kisima, anakunywa maji, maji yake matamu ya baridi, na watu wanakunywa wanafurahi. Aliposikia hii aya Mtume akamwambia, unataka ukitoe? Mtume akamwambia bakhin bakhin, Bakhin bakhin, kalimatun tuqalu inda ridha wal ijabi bishay. Waarabu wanatumia neno hili kama kuna jambo zuri la radhi la kuridhiwa umelifanya, au jambo zuri la mshangao, yani umefanya jambo kubwa, ndio wanasema neno hili bakhin bakhin, au waihak waihak. Lakini waihak kuna jambo baya ndani yake. Bakhin bakhin, jambo zuri, nimesikia unachosema, ili jambo zuri Abu Talha, lakini naona hivi, antajalaha fil aqrabina, chukua wape jamaa zako hiko unachoona wewe kizuri, wala usitoe kwa ajili ya sadaka Waislamu wengine. Wape jamaa zako kuonesha umuhimu wa ndugu, kuwathamini ndugu. Inni ara an taj'alaha fil aqrabin. Abu Talha akafanya nini? Fafala, akafanya, akawapa jamaa zake wa karibu kile kisima. Angalia umuhimu wa hili jambo. Yani kile kitu kizuri Mtume akamwambia wape jamaa zako wa karibu, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Leo mtu akiwa na uwezo, leo mtu akiwa na pesa anasifika nje, ana ndugu zake huyo, wanatembea pengine matambala, manguo yao matambala tumepasuka pasuka, ndio hivyo hivyo. Pengine wanaenda kuomba huko kwa watu wengine, wanaojua hao wengine wana uwezo, ndio wanaokimbilia wao. Huyu ndugu yake, kaka yake, mjomba wake huyu, au baba yake mdogo huyu, yuko ovyo love love kabisa, hana hata maana, anahangaika huko. Wewe vipi? Wewe si una fulani ndugu yako ana uwezo wewe? Sawa bana, hivi na hivi. Kama utamkuta mtu mwema ndio anaficha yale mabaya. Lakini ukimkuta mlopokaji analopoka tu. Yule bana anawajali watu wa nje. Kamjengea fulani, kampa mtu fulani, anampa mshahara mtu fulani, ndugu yake yuko anateketea. Huu ni ubahlul, ujahul. Hauingii katika akili. Katika madhara yanayomkuta mtu, ukitaka riziki yako iwe nyepesi, unga udugu. Ukitaka iwe nzito, madhara katika madhara, miongoni mwa madhara, madhara ya sita, ukitaka riziki yako iwe nzito, basi kuwa mchoyo kwa jamaa zako. Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsaa lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Mtume anasema mtu ambaye atakayetaka ayubsata lahu fi rizqihi, riziki yake iwe nyepesi, mambo yake yaende kwa haraka haraka, wa yunsaa lahu fi atharihi ay yuakhara lahu fi ajalihi wa umrihi, abarikiwe katika umri wake, umri wake uwe na baraka, uwe na mambo ya kheri mengi, lakini umri mdogo. Ndio maana yunsa lahu fi atharihi, sio kwa maana eti asiondoke duniani, aondoke duniani kabla wakati wake, au hata kama ukifa wakati wake akufa asife. Yunsa lahu fi atharihi. Imamu Nawawi kafasiri maana yuakhara lahu fi ajalihi wa umrihi, yani umri wake unakuwa mfupi, lakini mambo mengi mema na ya kheri yanakuwa ndani yake, kama walivyofanya watu wema waliopita. Angalia kitabu Ulama ul-Uzzab, Al-Ulama ul-Uzzab, utawakuta humo wanawazuoni walioishi umri mdogo, lakini mambo walioyafanya mengi, tena hawajaoa. Wao walikuwa wamejikita katika mambo tu af'alul mutaaddi, vitendo vya kuwanufaisha watu. Walikuwa hawana af'alul lazim, vitendo vya kujilazimisha vya wao vya kheri. Wanafanya vitendo ambavyo wanajua hivi tunafanya na watu watakuja kupata faida, kutunga vitabu na mengineyo. Umri wao ulikuwa mdogo, lakini kheri zao, thawabu zao, malipo yao yalikuwa mengi mbele ya Mwenyezi Mungu. La mwisho, la nane, la yadkhulu aljannata qati'un, utachelewa kuingia peponi. Sio hutoingia peponi, hatoingia peponi mtu anayekata udugu. Maana yake wewe utachelewa. Watu wataingia peponi, wewe utasubiriwa. Kwa sababu gani? Mungu alivyoumba, hadithi kule tumesoma, alivyoumba alihusisha udugu, ya kwa maana kwamba wewe hapo kuwa makini na watu wawe makini na wewe udugu. Huku mwisho vile vile siku ya kiyama, kama kule alivyoanza kuumba na huko siku ya kiyama, Mtume anasemaje? Huyu atakayekata udugu, la yadkhulu aljannata qati'un, ay qati'u rahim, sio haingii. Hata kama Muislamu ataingia, lakini atachelewa kuingia peponi. Kwa sababu gani? Hesabu yako itahesabiwa katika mambo uliyofanya, yatakuchelewesha, na vile vile katika kukata udugu kutakuchelewesha, hesabu yako itakuwa mzito kwa sababu ya kukata udugu. Mwenyezi Mungu amekuamrisheni mumswalie mtume wenu Mtume Muhammad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa sallam. Wa Allahumma nawwi khalifat Rasulillah Sayyidina Bakr as-Siddiq, Sayyidina Umar ibn al-Khattab, wa Sayyidina Uthman ibn Affan, Sayyidina Ali ibn Abi Talib. اللهم بقيت العشرة الكرام وأزواج نبيك المصطفى نعم يا حبيبك وسبت الإخلاص والصفا وعن الأنصار المهاجرين التابعين لهم بإحسان إلى يوم يبعثون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا من خلقت جميع الأشياء وأمرك بين الكفنون. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.
Je, umeshawahi kujiuliza wapi utajipatia viwanja? Sehemu ni moja tu. Ndiyo, Sam Fun Project ndio wauzaji pekee wa viwanja, tena kwa gharama nafuu. Jipatie kiwanja chako sasa chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na kuweza kumiliki kiwanja chako kuanzia milioni 1.5, milioni 2 na milioni 3. Malipo haya yatafanyika kwa awamu mbili. Viwanja vipo katika mazingira mazuri yenye huduma za kijamii kama vile zahanati, shule, umeme, maji, nyumba za ibada. Na kuhusu usafiri, ondoa shaka. Viwanja vipo sehemu tambarare vikiwa vimekatwa kwa mpangilio mzuri na kuacha barabara ya kupitia gari. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi, umbali wa dakika 8 hadi 10 kutoka Vikindu stendi. Au unaweza kuwasiliana na Sam Fun Project kupitia nambari za simu 0717446030 au 0774445455 au 0714552724 na 0689885697. Unapotaka kununua kiwanja sasa, Sam Fun Project itakupatia huduma ya usafiri bure kutoka Vikindu stendi mpaka site. Timiza ndoto zako za kumiliki kiwanja bila ya migogoro yoyote na Sam Fun Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.